Mimi ni brand ukiacha makampuni, lakini mimi ni brand wa mpira wenyewe. Yani ule mpira wenyewe mimi na ubrand. Achana ku brand, yani mimi soka nchini na brand. Kwa hiyo yoyote atakayekuja kuwekeza kwenye mpira huu atakuwa branded kwa kutumia vipawa vyetu. Hatuwezi.
Mambo vipi, mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya GSM kuweza kuingia mkataba na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kudhamini ligi kuu ya Tanzania bara. Mkataba huo ambao ulikuwa upo kwenye ubora zaidi, kwani ni mkataba ambao umetolewa shilingi bilioni 2.1 kwa miaka miwili. Ni mkataba ambao huko vizuri na hauna wasiwasi. Sasa baada ya mkataba huo, Haji Sunday Manara tunafahamu pia kama kawaida yake, siku chache zilizopita au wiki kadhaa zilizopita, kuliibuka masuala ya yaliibuka masuala yale ya fair competition. Sasa baada ya masuala hayo kuibuka, sasa na mkataba huo GSM kuweza kuingia, Haji Manara kupitia kurasa zake ameweza kuposti kitu, nitakwenda kukusomea hapa, lakini pia utaenda kusikia sauti yake akiwa anazungumza kuhusiana na swala hilo, lakini pia akiwa ameweza kutoa dongo dongo kidogo kama kawaida yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara ameandika maneno haya: ndugu zangu, mpira unahitaji pesa na ziwe pesa kweli zitakazo nufaisha stakeholders. Soka la kisasa halihitaji porojo la wauza maneno ya hekaya zao, watu ambao hata kulipa washindi wa mashindano yao ya mtaani hawawezi. Halafu baadaye linakuja na mizengwe ya fair competition wakati umepanga banda la uwani. Kiukweli najivunia sana kuwa balozi wa kampuni hii kubwa ambayo kama zilivyo kampuni nyingine ninazofanya nazo kazi zimewekeza very serious katika mpira, mchezo ambao ndio number 1 duniani kote. Mungu anipe nini? Huku nina GSM, huku nina Azam, hapa nina Asas. Kisha na kazi yenye mvuto mkubwa ya kuwa msemaji wa Yanga. Alhamdulillah. Pongezi nyingi pia kwa TFF kwa fursa hii adhimu kwa kampuni yetu kuja kuwa sponsor wa ligi yetu. Bila umakini mlionao katika matumizi ya rasilimali fedha, makampuni na mabenki yasingekuja kuwekeza katika mchezo huu wenye watu wengi. Shupli shupli, twendeni sasa begani kushoto na logo kubwa ya GSM. Hayo ndiyo ambayo ameandika Haji Manara, lakini pia kama kawaida nilikwambia hapa kwamba nitakuwekea sauti uweze kumsikia nini hasa ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara. Huyu hapa Haji Manara.
Mimi ni brand ukiacha makampuni, lakini mimi ni brand wa mpira wenyewe. Yani ule mpira wenyewe mimi na ubrand. Achana ku brand, yani mimi soka nchini na brand. Kwa hiyo yoyote atakayekuja kuwekeza kwenye mpira huu atakuwa branded kwa kutumia vipawa vyetu. Hatuwezi kuacha watu wanaweka pesa alafu shomvi mmoja akakaa hajashiba sawa sawa ubwabwa anakwenda kuwa disappoint hawa watu. Haiwezekani. Hope club zote zitaunga mkono udhamini huu. Club zote. Na mimi naamini kama alivyosema Karia siku ile wakati wa contract ya NBC, kuna sponsors wengine watakuja. Kuna sponsors wengine watakuja. Na in fact sio kwa utani, sio kwa utani. Na kwenda kuwa sehemu na tunamalizana na bodi ya ligi. Yes, sure. Na kwenda kuwa co-sponsor kama brand ya Bugatti. Asanteni.